Kwingineko, wanandoa wawili wasio na uwezo wa kuzungumza wala kusikia kutoka kaunti ya Nakuru wamesalia na majonzi na machozi baada ya mwili wa mtoto wao aliyeaga dunia kutoweka katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Nakuru. Mtoto Mercy Chepngeno wa miezi 7 aliyekuwa anaugua nimonia alilazwa katika hospitali hiyo Jumatatu na kuaga dunia siku iliyofuata. Hata hivyo, wazazi wake walipofika kwenye makafani kuchukua mwili kwa hafla ya mazishi, walielezwa kuwa mwili huo haupo tena. Majasusi wa DCI sasa wameanzisha uchunguzi. Ken Gashuhi anaarifu.
Kizaazaa kilizuka katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Nakuru kufuatia kisa cha kutoweka kwa mwili wa mtoto Mercy Chepngeno wa miezi 7.
No mercy, no.
Sharon Saidi na Daniel Kipchirchir, wote ambao hawana uwezo wa kuzungumza wala kusikia, wanaeleza kuwa mwana wao alilazwa katika hospitali hii siku ya Jumatatu akiugua nimonia na kuaga dunia siku iliyofuatia.
Mke wake aliweza kumpigia simu na akaweza kuona mke wake anaweza kulia. Akaweza kumuuliza shida ni gani, akamuuliza mtoto ako na wakati mgumu sana kuweza kupumua, lakini baadaye ikafanyika kwamba mtoto akaweza kufa.
Alhamisi walifika hapa wakiandamana na marafiki kuuchukua mwili wa Chepngeno wakiwa na lengo la kufanya mazishi nyumbani kwao Bomet, ila wahudumu wakakawia kuwapa mwili huo.
Wazazi wetu wanatungoja, wamejipanga kule Bomet, kila kitu imetayarishwa, chakula kimepikwa, kaburi imechimbwa. Tena nikarudi kwake nikamuuliza, tafadhali tu tusaidie, haki, kila kitu tumetayarisha, tusaidie tu tuchukue mwili tuweze kwenda kuzika. She said no, the body is too cold and frozen, so we need to take it back. Tusaidie isikauke sana ndio tuweze kuvalisha, kwa sababu tumejaribu kuvalisha nguo haivaliki.
Ilipofika jioni na baada ya familia hiyo kuwashinikiza, wahudumu waliwaarifu kuwa mwili wa Chepngeno ulikuwa umetoweka.
Nikamwambia nataka mwili wa mtoto wa dada yangu. Niliambiwa pale, mnataka tuwapatie mwili toke wapi na mwili ishapotea.
There is a problem that has happened. And I said, what problem? She said, you see, the body is missing. I said, what? Since 10 and now it is 3.
Akasema kuweni mpole, kuweni mpole. Kuna mtu tuna suspect hapa alitolewa Gilgil na kesi ya kuficha mwili.
Wanandoa hao waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kaptembwa na kurejea katika hospitali hii Ijumaa na imani kuwa mwili huo ulikuwa umepatikana. Hata hivyo, taarifa ya msimamizi wa hospitali hii iliwavunja moyo zaidi.
Kuna watoto kama watano wametolewa hii week, so tuna suspect most probably kuna mchanganyiko wa hao watoto, labda kuna mtu alichukua mtoto mwenye si wake alafu akaacha mtoto wake, because sisi tulijaribu kutafuta mwili hatukuweza kuupata, so tuka engage DCI.
Huku uchunguzi ukiendelea, jamaa na marafiki wameipa hospitali hii saa 24 kuutoa mwili huo uliko, la sivyo waanzishe msururu wa maandamano.
Wangekuwa wamewaita ili nao hao ambao walikuwa wamechukua mili katika hiyo siku tatu iweze kusemekana ya kwamba hawa ndio walichukua mwili, kuja mtambue mwili kama nyinyi mlibakisha mwili yenu hapa.
Mtoto huyu asipopatikane apatiane kwa wazazi wake, kama vile tulifanya kule katika maeneo ya Nakuru ya Brian, no Brian, no peace. Pia kutakuwa na mambo ya no mercy, no peace.
Ken Gashuhi, KTN Nakuru.